Ndugu mgeni rasmi, nasi hapa Tanzania kupitia michakato shirikishi sana chini ya kamati inayoundwa na wawakilishi toka chama chetu, Ofisi ya Waziri Mkuu, kitengo cha watu wenye ulemavu, taasisi ya Standing Voice na Karagwe Community Rehabilitation Program, tulitengeneza mpango wa kitaifa wa kukomesha ukatili dhidi ya watu wenye ualbino, National Action Plan, ambao tangu mwaka 2018 hadi leo hii Juni 13, 2022 umekwama Ofisi ya Waziri Mkuu. Mpango huu una majibu ya mambo mengi ikiwemo upatikanaji wa elimu, maboresho kufikiwa huduma bora ya afya, ulinzi na usalama kwa watu wenye ualbino na familia zao. Kwa kuwa serikali ni moja, nawe leo hii hapa unaiwakilisha kwa nafasi yako. Ombi letu kwa hili ni utujulishe mpango huu unakwamishwa na nini, maana hata gharama zote za kuufikisha ulipo tumeomba kwa wafadhili. Tunapenda kufahamu umekwama wapi kwa miaka yote, nini kifanyike na ni lini hasa tutarajie mpango huu kuanza kutekelezwa.
Kama mnavyofahamu, siku hii ni siku muhimu sana katika kumbukumbu ya maadhimisho haya. Napenda pia kuwakumbusha ndugu zangu kwamba jamii hii itakumbukwa katika maadhimisho haya ya Ualbino Tanzania na duniani kote. Siku hii ya leo ni muhimu sana kwa sisi wa Tanzania kujumuika kuadhimisha maadhimisho haya ili tuweze kuungana nao. Ndugu zangu, katika sensa ya mwaka 2012 Tanzania ilikadiriwa kuwa na watu milioni 60, na kati ya hao watu wenye ulemavu wanakadiriwa kuwa na asilimia 5.8 ya wananchi wote, na kati ya hao watu wenye ualbino walikuwa ni 16,000. Ndugu wananchi, serikali ya awamu ya sita ikiongozwa na Mheshimiwa Samia Suluhu Hassan imeendelea kutoa kipaumbele kwa masuala ya watu wenye ulemavu ikiwemo uwepo wa sera, sheria, watu wenye ulemavu, ilani ya uchaguzi na miongozo ya kitaifa na kimataifa, pamoja na uratibu wa kusimamia utoaji wa huduma za afya, ajira, nyenzo ya kujikimu, masuala ya uwezeshwaji kiuchumi pamoja na mafunzo ya ufundi stadi. Vyote hivi serikali imeweza kusimamia ili kufanikisha shughuli zote kwa wenzetu hawa wenye ulemavu wa ualbino. Juhudi za serikali ni kuimarisha upatikanaji wa elimu kwa watoto wenye ulemavu kuanzia ngazi ya awali hadi chuo kikuu, ambapo kwa mwaka huu 2022 jumla ya watoto wenye ulemavu ni 2883 wameandikishwa katika elimu ya awali, wakiwemo wavulana 1470 na wasichana 1413. Ngazi ya msingi wanafunzi 3518 wakiwemo wasichana 1862 na wavulana 1656, na kidato cha kwanza wanafunzi walikuwa 1157 wakiwemo wasichana 562 na wavulana 593.